Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa sana Mwenyekiti wa Bodi ya Walimaji wa Katani, ndugu zangu, wadau wenzangu, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi binafsi yangu nakosa maneno mazuri ya kusema katika haya ambayo wenzangu wameyasema, kwa sababu ni ukweli wamemaliza kila kitu. Zimezungumzwa shida, zimezungumzwa raha, lakini pia wewe binafsi umeonyesha utayari wa serikali kuenda kusaidia zao hili ili liwe zao katika mazao ambayo yataingizia nchi yetu mapato makubwa sana. Kwangu mimi nikupongeze sana wewe, lakini pili, kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua kwamba nyinyi mlipopewa nafasi hizo yako maelekezo ambayo yalikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya mabadiliko ambayo Watanzania watayashangilia. Na hili tunaliona leo hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni moja kati ya alama hizo. Binafsi yangu niseme hongera sana wewe, lakini pia nifikishie salamu za hongera kwa Mheshimiwa Waziri, Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais, kwa sababu vikao kama hivi vya wadau ndio vinatoa taswira juu ya nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kutengeneza mazingira mazuri ya mazao yetu, lakini pia biashara zinazoweza kuingizia nchi yetu kipato kikubwa. Lakini pamoja na yote pia niwapongeze sana wakuu wa mikoa wote waliokuwepo hapa, kwa sababu sisi tunafanya kazi huko pamoja na mambo mengine yote, lakini wakuu wa mikoa wamekuwa ni wadau namba moja katika kuhakikisha kwamba sera zinafanyika vizuri na zinaendelea vizuri. Leo hii wanampongeza sana kaka yetu, baba yetu Bwana Adam Malima mwenyekiti, kwa sababu ya mafanikio makubwa yaliyokuwepo Tanga. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, kama Bwana Malima angekwenda Tanga na akaanza kufanya mambo ya ovyo, manake leo hii kusingekuwa na sifa hizo ambazo yeye anaendelea kuzifanya. Na hivyo pia ni kuwatia moyo pia wakuu wengine, lakini pia na sisi wadau tutumie vikao hivi tueleze yale ambayo tunadhani yakifanyika na serikali yetu mambo yatakuwa mazuri zaidi ya ilivyo leo. Mheshimiwa Naibu Waziri, nisipoteze muda, nikupongeze tena wewe, lakini pia tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kuangalia sekta hii muhimu katika maendeleo ya nchi. Asante sana.